Stress TV.
Yes bana, karibu tena kwenye media yako Janja No Stress TV. Nikushauri kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye platform, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Siku ya leo bana, sijakuacha kinyonge, nimeamua kumtembelea msanii wetu, star wako, star wa Kibembe ambaye anawakilisha mziki wa Kibembe duniani pote, hata ukiwa Australia, Canada, United States, Vietnam, Cambodia, Sweden, unapata mziki wa Kibembe bana. Jamaa amekurahisishia, amefanya dunia kuwa kijiji pamoja na nini na Kiruibi Soshi. Anakuambia kwamba star mkubwa hawezi kualikwa kwenye sherehe alafu akaenda kuperform kisa soda ya Mirinda bana, inakuwa unashusha brand. Sometimes tujitahidi kutetea brand. So mimi ndo nimesema, imesemwa na star mkubwa ambaye unamfahamu wewe, sijui kama ni nani sasa, utajijibu mwenyewe bana. Nisikuchoe sana, ni moja kwa moja bana. Inakuaje kaka?
Fresh.
Salama kabisa.
Mbuzi la Kibembe.
Ah, naona kawaida yako kupendeza mzee baba.
Oje mazeba eh, mazeba o.
Okay bana. Hujawahi kukosea mzee baba.
Eh, blaza tulijitafuta sana.
Yeah.
Tushajipata.
Yeah.
Acha tuwaonyeshe, tunawanyoosha, tunaendelea, ni bado tunaendelea kuwanyoosha.
Ni muda wa kutumia matunda sasa.
Acha tu vile mzee wangu.
Okay bana, naona siku ya leo uko location na nimesikia ni challenge, lakini mapigo niliyoona bana, challenge za hivi kwa wasanii wengine sijaziona kama hizi.
Hautaonaga kaka.
Wanafanya na simu.
Hautaonaga kaka. Hata simu zenyewe wanafanya tena techno.
Techno.
Na hiyo simu madenzumbe unamringia nani?
Okay bana, naona uko na Mr. Janja Nesto. Sijui udogo umemtolea wapi?
Au dogo nilianza naye toka bado yuko mdogo.
Okay.
Ila sasa hivi ndio amekuwa sasa official.
Amekuwa official Kirui au kwenye Ah, msanii wa Nyago.
Ni official sasa msanii wa Nyago. Nyago. Ila zamani tulikuwa tunampika pika kuwe.
Ko yes. Kwa tuseme kwa sasa kwenye lebo yako wewe.
Kwa kikubwa kwa sasa hivi sio kwenye lebo. Kwa yeye lebo ndo amezaliwa kwenye lebo na anakuwa kwenye lebo. Sasa kwa sasa amekuwa msanii.
Ah, okay. Wow.
Amekuwa msanii rasmi.
Okay. Na hisi ndio itakuwa ni
Sababu sasa hivi ngoma zake zinaiti kuliko wasanii wenu wakubwa ambao mnaweka nyinyi wakubwa.
Ah, ngoma gani mzee baba?
Kaka wewe hautumii mitandao ya kijamii.
Tuambie. Okay bana, okay bana, tuseme hivi.
Hautumii mitandao ya kijamii wewe.
Ko Mr. Janja Nesto umeamua kumtoa kivingine tofauti na vile watu walivyozoea kwa wasanii wa machipukizi ambao wanakuja, kwa sababu kuna wasanii wa hapa nyumbani ambao wamejaribu kuwatoa wengine, mwisho wa siku akaishia mitini, wengine kwa sasa wamekuwa ni machinga mtaani huko.
Hawana hela wasanii.
Unaona?
Wanachukua wasanii na hawana hela.
Okay, labda wanakuwa wanafilia wapi?
Tatizo ni hela. Tatizo wanapenda kulewa sana.
Okay.
Wanamchukua msanii wanamweka kuwa tu ni wa kwenda kulewa.
Okay.
Kwa hiyo vitu nilikuwa nawafilisha wasanii. Sasa mimi Nyago nawekeza muda kwa msanii, nawekeza hela, nawekeza kila kitu. Kwa hiyo najichukulia huyu ni kama mimi.
Okay.
Ninachokifanya mimi lazima na wewe akifanye.
Okay.
Kwa hiyo sanaa haiombi ujimimi, ile mimi tu ndio nionekana.
Muda wote ni mimi.
Jaribu na wewe vile unavyoonekana, wape wengine na waonekane.
Okay.
Ndio sanaa ilivyo. Lakini ukichukua sanaa ni mimi tu, hutofika mbali mzee wangu.
Wow.
Ya, niamini mimi.
Okay bana, tofauti na hayo pia siku ya Valentine kulikuwa na maswali mengi sana ya sintofahamu ambayo yaliwaacha watu wengine tabani na hoi sana. Kwa posti ambayo Mr. Masebe aliweka status ya kusema ya kwamba yes, mulinizoea kwa zile show zenu za hivi na hivi, nisiongelee sana, naamini unayaelewa. Watu wengi wakawa na maswali mengi ambayo hayakupata majibu. Labda ungewaelewesha kidogo kutokana na ile status yako ilikuwa inalenga kitu gani zaidi?
Unajua sisi tukiongea kitu tunataka tuongee kitu kwa sababu ya kuwanyosha watu. Sisi sio kwamba tumemaliza tushamaliza, hamna, bado tunajitafuta, tunaendelea kujitafuta.
Yes. Okay. Yeah.
Sasa kama mimi naendelea kujitafuta, nikiomba support yako, siombe support yako kwa sababu wewe uko juu yangu.
Yeah. Yeah.
Nakuomba support kwa sababu media ina watu tofauti na mimi.
Ndio.
Kuna mashabiki wa msanii fulani, kuna mashabiki. Sasa wale mashabiki wote wa muziki wetu tunataka wanisikie kupitia media.
Ndio. Ndio. Kupitia media.
Sasa nikikuomba wewe kama media ni support, sio kwamba wewe uko juu yangu, hamna.
Yeah. Yeah.
Sasa kelele zilikuwa nyingi hiyo na nini, sasa mimi nikaamua kuliweka tu wazi. Unajua sisi, mimi ni mtu ambaye nimejaliwa ile kuwaambia watu ukweli.
Yeah.
Basi na ndo nitakachofia.
Na
Lakini sasa kwenye kuniroga watu niweza, kwa sababu nishaishi na wachawi wengi wakashindwa.
Na ukashindwa kukuroga.
Mimi nikifa blaza, ukisikia hata leo nimekufa, ni Mungu ndo ametaka nife.
Na hadi wezi.
Sio mtu tu kawaida tu aniwa, sababu hajui nilipotoka blaza.
Okay.
Kwa kikubwa tu niwaambie tu sasa yangu nilikuwa nimelenga kuwanyoosha kwa sababu tuna vitu tunavyofanya vya kushusha sanaa yetu. Kuna wasanii wengi wameshushwa na media hawajui.
Ndio.
Juzi tu niliona interview ya Follow na Na bodyguard wake wamekaa tu boda, wameandaa boda boda, akamwandaa wewe ukija pale unaanza kujifanya unanidai. Kwanza kama ni Sadi TV, kama ndo TV yenu Nadhani ni huko huko mtajua wenyewe.
Imefanywa Sadi TV.
Wewe ukifika pale wewe jifanye kama unanidai mimi nitakuwa na bodyguard wangu atakuja na anaanza kushika. Msanii unatengenezewa movie, yani msanii unatengenezewa movie, uende pale uigize, uoneshe igizo. Yani wewe umekuwa Gatuso Wanyanga. Umekuwa kifaru. Kwa kikubwa wasanii tuwe tuna ile respect ya sana ya jina sana, mimi ni nani?
Yeah.
Unaona? Sasa vitu kama hivyo sisi tukianza kuwanyoosha watu wanachukia. Kwa sababu gani? Ukija unaenda kwenye act unamwambia bodyguard wako, mwambie ile bodaboda kaikodi. Bro, pale nikifungua pale nakuonyesha mpaka receipt.
Yeah.
Mpaka hela niliyoitoa.
Afu jamaa anasema eti ambaye amekuazima ni demu wake.
Ni demu wake.
Jamaa kauliza shombo sana.
Mtu mwenye matako meusi ananiambia eti mimi ni demu wake. Kwa hiyo kikubwa tusiweke sana hilo. Mimi nataka tu nionyeshe usanii ni nini. Kwa sababu hata akisema nimekodi na ni ya kwangu, hainiumi chochote kwa sababu ni chombo yangu na hata yeye anaweza kafa hajaimiliki. Labda muonee huruma ndugu zake ambao wako Marekani. Ila yeye kukusanya hela kama ile. Labda nife.
Na pia siku hiyo ya Valentine waliamua kufanya kitu eti kwa kufanya ili wamkomoe mtu fulani, lakini bana unaambiwa Mungu sio Asumani.
Mungu sio wa kwao. Kikubwa blaza, wewe kuna vitu vingine hukuvijua mpaka polisi iliongwa hela kwa sababu nifanye show.
Yeah. Lakini kwa nguvu ya gadi ikafanyika.
Mungu yuko upande wetu blaza.
Okay bana, tofauti na hayo wanasema kwamba Nyago Man anamiliki wanawake ambao hawezi kuwagharamia wote kwa muda husika. Je, ningetaka nifahamu maana wewe ni star, unaweza ukafahamu maisha ya star mwingine inawezekana, yes. Ambao wanasema Nyago wanawake wengi ambao hawagharamii. Je, wao wanamiliki wangapi?
Sawa, unajua kwenye kugharamia mwanamke huwezi kumridhisha mwanamke.
Yeah.
Mwanamke kwanza kumridhisha ni vigumu.
Inakuwa ni vigumu hiyo.
Yaani yeye mwenyewe tu arizike tu na wewe. Yeye mwenyewe mwanamke amue tu mimi nimeridhika na fulani. Lakini tukisema kwenye gharama mzee wangu. Mbona wao wapigagi hata picha na watoto wao? Hawapigi hata picha na wake zao.
Status walai.
Hamna chochote. Ina maana hata msanii mwenyewe kujiposti yeye ni kazi. Sasa huyu hivi nani anakuja kunipigia hesabu eti kwamba Nyago gharamia mke wake? Anamuonea wapi huyo mke wangu? Mimi wake zangu watokagi nyumbani blaza.
Afu bahati nzuri kabla ya kuja huku nilipitia nyumbani.
Yaani mimi wake zangu watokagi nyumbani, utamkuta pale anafua, anafanya vitu vingine, ndio kazi zao.
Yeah.
Kwa sababu mimi wake zangu ni mastaa, hataki kuonekana onekana. Lakini sasa utakuta mke wa msanii wenu yuko ultra, yuko anatafuta nini?
Labda anakuwa kwenye shughuli za kufanya biashara.
Biashara gani blaza? Unaona biashara gani ya kujiuza?
Haya bana, masema tunge
mimi nataka tu wao nabaki na ujumbe wangu.
Yeah.
Wao wanajitengeneza kama master star, ni mtu ambaye anajitengeneza.
Okay.
Wasio wanaongea tu neno brand na wajui brand ni nini.
Okay.
Usiseme tu tunalinda brand, tunalinda brand ipi? Ya kunywa Wanzuki, unalewa Wanzuki alafu unasema una brand. Unakunywa Wanzuki ya 1000 sijui 500 sijui 250 unalewa msana alafu unakuja unasema mimi ni star.
Star ruka hadi na gogo.
Alafu na yani alafu unakuja na wewe una ile muru mbona unachukua tu milioni unakaa tu mbele. Oh, Nyago.
Yeah.
Msanii au unajua kuna interview uwaga nakaa tu nikitaka kucheka nachukua simu yangu. Naangalia ma interview tena kwa Obio najua kuna kituko.
Yeah.
Naenda yani naona tu ni vituko.
Hadi Obio.
Blaza, wasanii wote ni vituko hapa kwetu.
Haya bana.
Kuna msanii mwingine sasa hivi kazindua EP yake. Kaweka tu walevi ndo amekaa mle ndani wanamsikiliza. Na yeye anazindua. Yaani kuna vituko vingi blaza. Kwa kubwa hapa kwetu tukiwa tunaongea tu wanatuona vibaya. Yaani mtu kachukua tu walevi wewe anazindua hapo, yeye njooni njooni. Ah, nani mpaka Najutia kuimba naye kwa mamake yani.
tukavaibuke na bia.
Lakini tusiende sana huko. Unajua ni lifestyle yao.
ila Okay, tofauti nayo nina mtu wangu fulani ambaye yuko United States wanamuitaga Tupac Mr. Kiparangoto, naamini sio mtu mgeni sana kwako. Yeah. Ya aliwahi kuniomba kaniambia bana, nikiwa kwenye exclusive na wewe nimwambie Nyago ajaribu hata kumtaja kwenye exclusive tu ili ajisikie kuwa na furaha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Tupac.
Tupac. Toike. Mimi ni mbuzi la kibembe. Kwa kikubwa tunakupenda sana mzee wetu.
Okay.
Ongeza vifaa. Media ina kidude cha shilingi ngapi? 25,000. Ongeza vifaa mzee wangu. Acha ubahili Tupac. Kwa hiyo tumekutaja na ongeze vifaa. Kwa hiyo kubwa ongeze vifaa.
Okay.
Media iwe kubwa.
Yeah.
Atakuwa ananiona Nyago kila siku akiwa na vifaa vizuri kwa sababu unajua akuheshimishe, unajua wewe ni mtangazaji mkubwa, kwa hiyo akufanyia vitu vya kuwa mkubwa.
Wow.
So kila siku tu tunakuona kwenye utu. Kuna muda mwingine tukakazia kufanya interview. Wah, mimi sifanyi interview, hakuna vifaa. Kwa hiyo kubwa Mr. Tupac, jitahidi ongeze vifaa.
Aongeze
Tunawapenda sana. Hii ndio No Stress.
Yeah, No Stress TV.
Tunawapenda sana.
Chama la wana. Okay bana, muda wote nilikuwa na Mr. Mbuzi la Kibembe hapa, nimebonga naye vya kutosha sana. Alafu isitoshe niko na Janja Nesto hapa ambaye amebahatika kufanya kazi na star wa Kibembe na ni kazi moja ya amsha amsha, kazi ambayo itawakosesha wengi usingizi hapa. Wengi hawatokaa wakalala kutokana na kazi ambayo Mr. Janja Nesto amefanya na Mr. Mbuzi la Kibembe. Labda nimuulize Janja Nesto kidogo hapa, labda kwenye kuandaa mashairi ya kumfinya jamaa kukutana na changamoto yoyote.
Unajua changamoto lazima iwepo.
Okay.
Sababu unaimba na mtu mkubwa, inabidi changamoto iwepo.
Yeah. Yeah. Labda kwa kauli ambayo Nyago Man amesema kwamba from now umekuwa ni msanii wake, ningeomba unieleweshe kidogo.
Mimi nilizaliwa pale.
Aha.
Sasa kachunga chunga atarajia tarajia nikue.
Yeah.
Na hivi nimekuwa, nafikiri kazi imeanza.
Okay. Labda tofauti na hii kazi ambayo mmefanyia challenge hapo, una kazi ngapi ambazo tayari umezifanya?
Nafikiri na kazi tatu.
Kazi tatu. Zinapanda
za kundi na mbili.
Kazi zako binafsi labda tunaweza kuzipata kwenye platform gani na kwa jina gani?
Nafikiri tunafanya Kirui.
Kirui pale. Hakuna zako za private wewe kama wewe?
Hamna, mtaziona lakini.
Au bado ndo mikataba haijaruhusu? Maana Kirui pale kuna mambo mengi mwanangu.
Uongozi haujaruhusu, Uongozi haujaruhusu.
Haya bana, labda ningetaka nifahamu kitu kimoja Janja Nesto. Kwenye maisha yako ya kawaida labda ukiwa ndo uko peke yako kabisa, hakuna mtu mwingine nyumbani, wako na upendelea kufanya kitu gani?
Mimi waga napendelea na waga na waza nifanye kitu kikubwa kizidi ambacho nilifanya jana.
Okay. Ufanye kitu kikubwa ambacho kitakuwa tofauti na kitu cha jana.
Na cha jana.
Hivi unaishi wapi?
Naishi Jiwani.
Nyumbani kwenu kwako?
Kwetu. Kaka, kwa umri wangu Kwangu.
Inawezekana. Haujabahatika kupata hata mtoto mmoja huko kwenye pita pita zako?
Mimi mwenyewe mtoto, afu tena mtoto mwenyewe nampeleka hapo.
Hivi una demu Janja? Eti.
Tuna chat inbox.
No, tupo live hapa mwanangu.
Demu bado sijaanza fagilia mademu.
Bado lakini kwa ustaa wote wewe hadi umefikia kupiga ngoma na Mr. Mbuzi hapo na eti bado.
Nafikiri nilikuwa star mkubwa kama yeye, nitakuwa na mademu kama yeye.
Lakini kwa style hii naamini mademu wengi watajishobokesha na kutaka shobo na wewe nyingi sana.
Wa Ulaya labda.
Wa Ulaya tu ndio unafagilia. Sasa demu wa Ulaya atakusaidia kitu gani hapa?
Nasema ambao wanashoboka ni wa Ulaya.
Wa hapa bado eh?
Hapa bado.
Au ndo ile wanahofia nitaanzaje, nitaingizaje gia hapa ili nimpate Janja?
Sijui sasa.
Sema kauli moja basi kwa mashabiki wa No Stress TV.
Mashabiki wa No Stress TV, endeleeni kufuatilia No Stress TV. Na Jumamosi nafikiri nakwenda kuachia video ya Piskali. Itakuwa out Jumamosi.
Okay.
Na nahitaji support yenu.
Okay.
Nafikiri video ni kali.
Yeah.
Na mtaenjoy pia.
Okay. Bana nisikuchoshe sana muda wote ulikuwa nami naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi Korea wananiitaga John Oni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwa mitambo kamera niko na mjanja ule ule Mr. Makala. Bana kama unaona video inang'aa inasababishwa na shuta wako ambaye ni mkali sana hapa nyumbani, mimi namuitaga Mr. Makala au unaweza kumuita Profesa ambaye anazifanya kuwa na mng'ao mkali sana kama hivyo. Na inawezekana ukahitaji kupata mawasiliano kutoka No Stress TV, anza alama ya kujumuisha 255 7632 96 995. Tuta next time, ciao. Shukrani sana mzee.
Na mbuzi la kibembe, leo ni janja. Na mbuzi la kibembe, hii ni ngoma ya janja. Na mbuzi la kibembe, leo ni janja. Na mbuzi la kibembe, sisi ndo wale tunadharauliwa sana. Om kila siku njegere, asubuhi na mchana, majirani wanapiga kelele, tunawika tuli nyama, mboga yetu ile ile. Kisabu bana ile, hatuna pesa, hatuna do, hatuvai nguo za Kariakoo, ila ukituona si mabisho, tunapendeza ya show show. Kelele moja kwa mpambanaji, kelele mbili kwa mtafutaji, kelele tatu kwa kirungu. Hatuna pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu. Hatuna pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu. Kama iPhone tunazo, kama wakali tunazo, kama iPhone tunazo, kama wakali tunazo, kama boda boda tunazo, na mapisi kali tunazo, kama ngoma kali tunazo, na mabisho tunazo. Nilifanya kile kujua hii dunia tutakufundisha, waifanya kulijua jua, kichwa kichwa linajivuruga kutwa status vijenge, unamkosea nani? Na hiyo sio mateso, unampigia nani? Chaka nazopita huwezi kupita, shamba nilolima huwezi kulima, mlango nilofunga huwezi fungua. Kwanza una nini? Yesu kuna mtu, ndio maana anachelewa kula, ila siwezi lala.
Pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu si. Hatuna pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu. Kama ikoni tunazo, kama ilwakali tunazo, kama ikoni tunazo, kama ilwakali tunazo, kama bodaboda tunazo, kama bisikali tunazo, kama ngoma kali tunazo, na mabisho tunazo. Huyu mwana sio mwana, sio mwana, sio mwana, huyu mzee Selama, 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 naye anaturingishia eti ana penzi jipya, hapo tulishaga papi, sasa hivi tunawaza toka hapa, toka hapa, hataki kuona toka hapa, ngoma toka hapa,
Hicho kichwa nitakivuruga kutwa status vijembe unampostia nani? Na hiyo simu madensu unampigia wewe, chakala zopita huwezi kupita, shambani ulima huwezi kulima, mlango nilofunga huwezi fungua. Kwanza una nini wewe? Bado ni mshamba fungua peleka chora mula sukuracho tubalale nachelewa kura ila siwezi lala na njaa. Hatuna pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu. Hatuna pesa na tukosagi pesa, hatuna kitu na tukosagi kitu. Kama ikoni tunazo, kama ilwakali tunazo, kama ikoni tunazo, kama ilwakali tunazo, kama bodaboda tunazo, kama bisikali tunazo, kama ngoma kali tunazo, na mabisho tunazo. Sio mwana, sio mwana, sio mwana, huyu mzee Mselama, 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 naye anaturingishia eti ana penzi jipya, hapo tulishaga papi, sasa hivi tunawaza hela. Toka hapa, wewe Mselama, toka hapa, hataki kuona, toka hapa,